Wakati lengo lilikuwa milioni 47. Kwa hiyo tuna asilimia 215 katika makusanyo yetu ya mwezi Disemba 2022. Vile vile tunashukuru kupata ushirikiano mkubwa kwenye idara zote za serikali na chama zilizoko katika wilaya ya Mafia. Pamoja na yote, hata wananchi wa Mafia wanatoa ushirikiano mkubwa sana katika ujenzi na makusanyo ya mapato ya serikali. Kwa hilo nitapenda kuwapongeza wote kwa pamoja, na ushirikiano tunaopata ni mkubwa sana. Nadhani haya machache yataweza kuwa
Ushirikiano wa kutosha, na wakati mwingine hata katika tozo zetu ama makusanyo yetu, kuna wakati tunaomba baadhi ya taarifa zitusaidie katika ukusanyaji wa mapato, na nyakati zote idara hii imekuwa ikitusaidia, lakini hata wao kuna nyakati wanakuja. Kwa mfano sasa hivi wakandarasi wote hao mabwana wanachukua kwetu, kwa hiyo inawarahisishia hata wao namna ya kukusanya kodi, tofauti na miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ni vuta nikuvute, TRA wanafanya kwao, halmashauri ya kwao. Kwa hiyo ukisikia wamevunja rekodi, hata sisi ukiangalia mapato yetu sasa hivi tuko above nani tuliojikadiria, tunaenda katika ku break ile even. Kwa hiyo unaona kwamba katika mapato tunashirikiana ipasavyo, hakuna ambaye anamkwaza mwenzake katika utendaji wa kazi. Ni naomba tu tuendeleze ushirikiano huu kwa sababu wote tunajenga taifa moja. Asante sana.
Kwanza nikiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Katika Chama cha Mapinduzi tunatambua umuhimu wa ukusanyaji wa mapato, na ndio maana tukakiunda kitengo hiki ili iwe nyenzo muhimu ya kuimarisha serikali yetu kiuchumi kupitia mapato yetu ya ndani. Kwa nimefurahi, lakini pia nimefurahi kwa kazi ambazo mnazifanya hapa Mafia. Hatujakutana na maneno mengi kutoka TRA. Lakini kubwa la msingi zaidi, tutazame wapi tunakusanya mapato, kwa maana ya kwamba tuangalie mitaji ya watu wetu, wanachokipata na tunachokusanya kutoka kwao. Watu wa Mafia ni wapole sana. Unaweza ukawa unamuumiza yuko kimya mpaka akafa yuko kimya. Na niseme hilo kwa sababu tusipoangalia mapato ya biashara zetu za watu wa Mafia, ukitazama biashara zetu zote utagundua kwamba Mafia ni kisiwa kinachokaliwa na watu masikini, watu ambao tunataka tuwajengee uwezo wanyanyuke kiuchumi, waweze kutoa kodi zaidi kwa serikali yao ili tuweze kuendesha taasisi, tuweze kuendesha nchi yetu. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu rafiki wa kuwapitia, kuzungumza nao, kuangalia walicho nacho, mtaji wao, wanachokipata, alafu kisha tuwatoze kodi ambayo haitoathiri mitaji yao. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatambua umuhimu wenu, lakini pia tunatambua kazi zenu ambazo mnazifanya nchi nzima, si tu peke yake Mafia. Na kazi zenu zimekuwa nyenzo nzuri sana ya kuimarisha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo nawashukuruni sana, tuko pamoja. Manager Bwana Makata, wewe mtu wa Tanga mwenzangu,
Ndio. Ndio.
karibuni sana katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimechaguliwa juzi, nafikiri mwezi wa pili sasa hivi. Lakini kazi yangu kubwa kama mwenyekiti ni kutengeneza mahusiano rafiki kati ya Chama cha Mapinduzi na taasisi zote za umma na za binafsi zile ambazo zinafanya kazi ya kuendeleza maisha ya wananchi wa Mafia na kukuza maendeleo yao. Kwa karibuni sana katika ofisi ya chama chetu. Kama kuna mtu yote amewakwaza kwa lolote lile ambaye anakwaza shughuli zenu, basi sehemu rahisi ya kuwafikia ni kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Na nikuhakikishieni tutawapa ushirikiano wa kutosha ili muweze kutekeleza majukumu yenu sawa sawa ambayo yapo kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama.
Nyingine kutoka taasisi nyingine kama mnavyoona, lakini lengo letu kubwa tumekuja kwanza kuja kujifunza, tuje kufahamiana. Hapa wengi hapa mimi sura ni ngeni, si ndio? Mzee Makata, wewe ni sura ngeni kwangu, hatujawahi kuonana ana kwa ana, au tushawahi?
Naam. Kweli kabisa. Nakubali. Hapana.
Hatujawahi. Bwana nani? Nani umeniambia?
Eric.
Eric, tushawahi kuonana? Bado. Wewe mzee?
Hatujawahi kuonana.
Hatujawahi kuonana. Wewe bwana?
Si kuonana.
Tushawahi kuonana? Wewe bwana? Hatujawahi. Kwa hiyo hii ya kuonana peke yake nayo ni jambo kubwa.
Kweli kabisa.
Mimi ndio kiongozi wenu.
Kweli.
Kwa ndugu zangu, mimi nimekuja kuwaona kidhati kabisa. Nimesema nitembelee taasisi hizi ambazo ziko hapa wilayani, nikutane na watendaji wake, tukae, tushauriane, unaona, tujadiliane changamoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi tumekuja kujifunza kwenu, lakini tumekuja kujua kwamba kina nani wako hapa na wanafanya Wanafanya nini. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira kuu ya kwanza. Lakini jambo la pili, mimi nilifanya ziara mwaka jana, imeshakuwa mwaka jana tena, kwa sababu tarehe 17, tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 28 29 mwezi wa 7 nilifanya ziara kwenye vijiji vyote. Vijiji vyote kabisa. Na lengo kubwa lilikuwa ni kupitia wananchi, kuwasikiliza, kukaa nao, kujua kero zao na nini. Kulitoka kero mbalimbali. Na kero zile zilikuwa ni lazima zipatiwe ufumbuzi. Kwa hiyo nilikuja ofisini nikaziratibu vizuri, na kimsingi niliwaandikia kila taasisi kujua na wao wanahusika vipi na matatizo ya wananchi kule. Kwa safari nikasema nitembelee zile taasisi ambazo zilizoguswa na zile kero na nyingine hazijaguswa na zile kero, ili kujua na wao, kwa sababu na nyinyi miongoni mwenu ni wapiga kura wangu mimi. Inawezekana kabisa nyinyi na nyinyi mlisimama tarehe 28 kunipigia kura na mna changamoto na hamwezi kuja kwenye mikutano ya hadhara wala hamwezi kuja ofisini kutokana labda na taratibu za kazi zenu, kutokana na majukumu yenu. Sasa mimi nikasema nina wajibu wa kuweza kumpitia kila mtu aliyekuwepo kwenye jimbo hili, kila mpiga kura. Kama hukunipigia kura mimi, bila shaka Mheshimiwa Rais ulimpigia kura kokote kule ulikokuwa. Unaona? Na sisi sote hapa tulioko hapa kwa mujibu wa sheria tunafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja tu kuja kuwasikiliza. Inawezekana mkawa na kero za hapa na pale ambazo nyingine inawezekana ziko ndani ya uwezo wangu, zinawahusu baadhi ya taasisi hapa, tukakaa kitako tukaangalia namna bora ya kutatua. Kwa hiyo ndio dhamira kuu ndugu zangu, lakini kipekee niwapongeze sana. Niwapongeze kwa kazi nzuri, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnayofanya. Amezungumza hapa meneja kwamba mwezi wa Disemba peke yake makadirio au makisio yalikuwa milioni 47, lakini makusanyo yetu ndani ya mwezi mmoja milioni 102.
47. 2
Niwapongeze sana, ni zaidi ya asilimia 215.
215.
Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri, kazi kubwa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu hakuna serikali duniani inayoongozwa bila kukusanya kodi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwenye hotuba yake moja, serikali isiyokusanya kodi ni serikali corrupt. Ukiona serikali yote haikusanyi kodi ni serikali itashindwa kutekeleza majukumu yake, itashindwa kuhudumia wananchi, sababu kodi ile inapokusanywa ndio ile inayorudi kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo tushukuru kwamba kazi hiyo inakwenda vizuri na inafanyika katika jimbo letu hili la Mafia. Leo tulikuwa tunatembelea pale TANESCO. Sema TANESCO wanatumia lita zaidi ya 200,000 kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini ile kusanyo wanalopata kutokana na kuzalisha ule umeme haizidi milioni 70 80, lakini gharama za uzalishaji ni zaidi ya milioni 700 800. Sasa hii milioni 600 na kitu inatoka wapi? Ndio hizi tulizokusanya zinarudi kwa njia nyingine kuwahudumia Watanzania. Makofi mengi kwenu tafadhali. Lakini nimesoma hapa kwenye msingi, mmeandika misingi, mmeandika ushawishi, mmeandika na nini na ufanisi, sio?
Ndio.
Misingi ya kazi yenu mmesema kuwa rafiki na mpole kwa wateja wenu, sio? Lakini kusikiliza kwa makini na muongoze mteja. Misingi ya kufanya kazi, sawa? Lakini ni lazima mshawishi mteja kwamba hapa sasa unatakiwa kulipa. Kwa nini unatakiwa kulipa? Kwa sababu 1 2 3. Mshawishi. Lakini sasa toa huduma kwa weledi. Na sisi tunafahamu walioajiriwa hapa na wanafanya kazi hapa wanafanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo toa huduma kwa weledi, lakini onyesha heshima kwa mteja. Sio ufika pale na wewe pingu tu bwana, wewe jela. Onyesha heshima. Tunaelewana? Kuwa mtulivu na mwenye kujali mteja. Sema mteja ni mfalme, au sio? Huyu ndio ambaye anatuletea pesa, lakini tunataka wateja wetu Wakue. Biashara ilianza ndogo, ukimuelewesha, ukamuimarisha, biashara yake atakuwa amezungumza hapa mwenyekiti. Lakini jengine nikasema pale kuwa makini na umsikilize mteja. Na la mwisho sema chukua hatua kwa haraka. Nimesema hiyo misingi mizuri kabisa. Lakini eneo la ushawishi, mteja aamini huduma anayopewa na atambue haki na wajibu wake wakati wote anapohudumiwa. Na juu kule amesema swala la ufanisi, si ndio? Mteja apate huduma za ulipaji kodi na huduma nyinginezo kwa haraka, usahihi na kwa wakati. Simeweka hiyo? Tuzingatie ndugu zangu, tuzingatie hayo. Umenielewa? Kule kuna vision na mission, nimeisoma vizuri. Tusimamie misingi hiyo. Maana yake ndio ambayo itakayotufanya ile break even iweze kuongezeka, iwe ya mwezi Disemba, Januari, Februari na muda kwa kadri unavyokwenda. Lakini kulikuwa na changamoto chache ambazo nimepata kuzisikia kwa ufupi kabisa kwenye baadhi ya maeneo. Nadhani na nyinyi mzichukue mzifanyie kazi. Juzi nilikuwa niko bandarini hapa. Nilikuwa niko bandarini. Na hapa nimeambiwa kuna watu wa forodha. Si ndio? Tunaposafirisha kreti ya soda tupu, kuna kitu mnachaji nyinyi? Hamchaji. Inaposafirishwa soda ikiwa na kitu, kuna kitu mnachaji? Hamchaji. Lakini mimi ninaposafirisha gari yangu, kuna kitu mnachaji? Hamchaji. Nyinyi mnachaji nini pale? Yaani kwenye forodha. Nilikuwa nataka nipajue hapa kwenye forodha. Kuna jambo moja ambalo limetokea pale, kusema kulalamikia sana na zile empty bottle za chupa na vitu kama hivyo. Lakini tunakwenda kuliweka vizuri, na bahati nzuri nyinyi kwa upande mmoja au nyingine aliwahusu. Ndugu zangu, mimi niwashukuru. Niwashukuru kwa weledi, lakini naomba nisisitize tuwalee wafanyabiashara wetu. Tuwalee sana wafanyabiashara wetu. Ndio rasilimali yetu. Wao wakifanya biashara, biashara ikikua na wengine watavutika kufanya ile biashara. Unaona, tutaongeza wale taxi payer. Tutaongeza database ya taxpayer wetu, lakini vile vile tutaongeza na wao uweledi wao wa kujua kwamba kwa nini nalipa kodi. Nadhani yale yote nilikuwa nayasoma pale ndio muhimu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea, tusiwe harsh kama nilivyozungumza kwenye misingi yetu ya kufanya kazi na wafanyabiashara wetu na zile kodi zetu nyingine ambazo tunazozipata. Juzi mimi nilikuwa na nini nalipia jengo hili hapa. Umeliona? Si mnaliona hili jengo? Sasa ninaambiwa revenue ya hapa inabidi 10%